Wafanyabiashara wa mboga katika soko kuu la vyakula wilaya ya Temeke wamewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuacha kuamini uzushi unaozagaa mitaani kwamba wanapandisha bei ya vyakula hasa vile vinavyotumika na Waislamu kama futari katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Akizungumza na MCL Matukio sokoni hapo, mkulima na muuzaji wa maboga katika soko hilo Salumu Bwango amesema hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza kupandisha bei bila sababu ya msingi. Akitoa mfano, amesema bei ya boga moja inaanzia shilingi 1000 hadi 5000 kutegemea na ukubwa wa boga husika, na bei hiyo hubadilika licha kuanza kwa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Mara nyingi kumekuwa na malalamiko kutoka kwa watu kwamba wafanyabiashara wana tabia kupandisha bei ya vyakula katika mwezi wa Ramadhani.
Maboga tunauza bei rahisi sana, tofauti na watu walivyokuwa wanazungumzia kuhusu maboga katika kipindi hiki.
Ehe. Ehe.
Maboga tunaanza kuuza shilingi 1000, shilingi 2000 mpaka 3000. Kipindi hiki tunauza maboga rahisi na ndio kipindi chake cha maboga.
Watu wengi wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba wa kipindi cha Ramadhani wanapandisha bei za maboga kwa sababu ni mahitaji makubwa ya iftari. Kwako likoje?
Swala hilo si kweli. Waje sokoni kwetu Stereo, hayo maneno ya nje. Waje sokoni kwetu Stereo, watakuja kuona hali halisi ya maboga.